Vroom, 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 vroom. Freno check, newsman check, nikigotea malales, mapending, mamjango, mamjoro, yani mamorio tu wote wako locked in igri na mamtaa zote nasema ma big up. Na ukinilolasa hapo unajuaga newsman zishaiva toka riko, kudikodiwa tu ndio imebaki, kifadhi kiwa ile tesa tesa si yako, Kadara himusi alfa akiwa ni Moas Mtruest ama Githurai favorite boy, tulandi direct hadi kwenye riba za leo. Masaibu ya kafyu, blanda ya Magoha, usoro ya entertainment na kabubu iko inigri mutungu ya kama kawangiae waba newsman kabaisa. Hindi wiki kaa kuna watu wameumia na sahi wanalia serikali, serikali hizi ni gani? Ni wamochoaji Kenya mzima. Kunaambiwa more than wamochoaji tenga jamo wamenyako after walibambo wakipiga sherehe. Tukianza pande ya Quiver yenye iko hapa Thika Road, masinya walifika Inigri na wakachuja raia siaka siaka na wakabomoa vitu, naambiwa wali cause damage ya more than 600K na kuna raia yenyewe ilikula biti na sapo. Pande ya Nax Vegas ndio kulikuwaga kubaya zaidi. Kaloko Kenya kanaitwa Sebs kwenye raia ilikuwa inatupia masinya maboti za tei zenye walikuwa wanapiga, alafu hadi walikuwa wamezima nare ndio wasinyakwe, lakini masinya walicheza kiwao na wakatupia tear gas, raia ikatupa rada na masinya wakaweza kuingia ndani na wase 86 wakanyakwa, alafu wengine punch wakaweza kuhepa. Na kwa 86 mamdenge ndio walikuwa wameshona Juma Ndumeki kamnisiaka wabatishi. Naambiwa so far by some more than so jamo zimetoka license juu ya hii blanda ya kupitisha maidhaa ya curfew, na pia kuna raia ilinyakwa kwa hawa raia dhao juu ya kupiga sherehe bila mamask day na kupiga stra bila mamask day. Wamochoaji tuna shida. Rieng ya CS wa hii gova inakuwaga kupenda kupiga stra sana, na wakipiga hizi stra kuna watu huumia. Sasa inaonekana the goose is cooked for CS George Magoha mwenye alikuwa ameenda stra pande ya Uasin Gishu County, lakini kidogo kidogo akaja gas na akaambia County Director of Education mwenye anaitwa Gitonga Mbaka ye ni mujinga sana. Magoha alimuita mujinga ati juu hicho ilikuwaga imeuma nje na ilikuwaga chafu design moja mbwaga, na hadi akaambia mamode na waniaji wenye walikuwaga inigri hii chuo waokote tako zenye zilikuwaga hii mtiechi. Sasa hii bigi wa Kupet mwenye anaitwa Elijah ameshika nari na akaambia Magoha wanadai apology kwa hii County Commissioner of Education, na kasi hivyo atajua mbona ya kuku ni mayai na ya Mungu ni mengi. Wametetea huu bigi wakisema hiyo time kulikuwaga na ng'ora yenye ilikuwa inaendelea na ndio hiyo chuo ilikuwaga chafu hisi hiyo design, lakini Magoha hakuwa anataka kusikia. Inaonekana Magoha finally atajua mbona King Kaka alitii akiwaita wajinga nyinyi. Ndi wiki imekuwa inigri na usoro ya entertainment, lazima nikupe na sai tunapiga makofi, firimbi, kila kitu. Joel Majimbo alishinda E-Choice People's Award, yani African Star. Alikuwa anatoana na mabigi kutoka SA, Nigeria, Ghana, lakini akaonyesha bado nyinyi ndogo. Kumbuka Elsa Majimbo sasa amekuwa kitesa tesa, amepostiwa na mabigi ka Snoop Dogg, akina Steve Harvey juu ya comics zake zenye anazidi kupiga pale pande ya treatment, na hizi vida zake ziko inigri na ubaya. Kwa Elsa Majimbo, congrats, nazidi kupeperusha hiyo bendera yetu vile inafaa. Alafu mangoma zenye zimelandi hii ndi wiki, Bazenga Dadi Brida LW aliangusha ngoma inaitwa Missed Call na ni hatari. King number 8 Octopizzo Himusiel pia na ngoma mbichi inaitwa Lela featuring Suzanna Owiyo, na hii ngoma bado ni big bad. Pia Juma Jux na Otile Brown yao Helena imeanguka leo, lakini hii mimi kwangu niko Lela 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 tu. Aya dispo tuko inigri na mtaratara sapani safi, lakini tunaanza na rather sad note. Kajana Samuel Eto'o mwenye anatambulika kwa kugusa kabumbu na kuwakorea wadau mtu time kamenuka saa yako hosi after aliwaika accident na akagongwa kwa cabin, lakini madoki wanasema ako inigri na within a few days atakuwa anacheza kiee venye amezoea. Alafu tuchukue Iron Bird hadi EPL international break iko inigri hii wiki, so mtungu ya site bo venye ziko ni hadi 21st of November time kata rudi. Leicester watabaki wakiwa namba jamu wakifuatwa na Tottenham, alafu Liverpool juu walishindwa kufanya mambo wako namba 2, namba 4 ni Southampton na namba 5 ni timu yangu ya nduthi yani Chelsea. Watu kama Manchester United, Arsenal na wengine, chukueni salamu huku chini.
Iko chieki, yani kila kitu iko loaded, isiyo design. Na before ni vamus moja Gengenes lazima come through. Leo moja Gengenes nilijengwa mtie cha Juja, yani kule kwa kuharibika kuharibika, wakaniambia kamete moja Gengenes ni gede. Gede ni kumochoa, kukata waba, kulewa, yani kila kitu yenye inahusiana na niceness. Mnyambuliko ama mfano katika sentensi, nilienda Juja nikapatana na kamete ya kugede kugede. Hii kamete ilikuwa inadai big up pia, na lazima niwaangushie moja safi. Gibson, Buta, Jemo, Papa Fadhela aka Amolewi, pokeeni zenyu hewani na nawatambua venye mlinifurahisha vile inafaa. Kumbuka mtungu ya ukitoka kwa ndakla mask muhimu, ama upigwe mashegere na ukipiga stera zako Santa Naiza na waba lazima ikuwe ini green. Injili ya Riba na Rieng izidi kusonga, isiyo design.